Kodi ni moja ya vyanzo vikuu vya mapato kwa serikali yoyote duniani. Kwa Tanzania, kodi huchangia katika kuboresha miundombinu, huduma za kijamii kama vile afya, elimu, maji safi na salama, pamoja na kukuza sekta ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Kwa kuliona hilo, PELUM Tanzania imekuja na mradi wa usawa wa kikodi kwa wakulima wadogo. Lengo ni kuonyesha namna gani wakulima wanaweza kulipa kodi zitakazonufaisha jamii kwa ujumla, hasa wanawake na vijana.
Wajibu wa Mtanzania yoyote ni kulipa kodi, na wanaolipa kodi kwa wingi sana ni wanawake, kwa sababu wanawake wako katika sekta mbalimbali za uchumi, kwa wanatoa kodi nyingi sana. Ukipima kodi ambayo analipa mwanamke na kodi anayolipa mwanaume, sio katika ukubwa, yani katika wingi, yani tunazungumza katika wingi, yani kodi ngapi mwanamke analipa na kodi ngapi mwanaume analipa, utagundua kwamba mwanamke analipa kodi nyingi kuliko mwanaume anavyolipa. Sasa hawa ndio watu ambao serikali inapokuwa inapanga mipango yako kwenye kodi lazima iwaguse. Kwa hiyo mradi unalenga katika kuhakikisha kwamba kina mama hawa wakulima wadogo wanaelewa masuala kuhusu kodi na wanakuwa na, kwa sababu wanapoelewa maana yake watakuwa na uwezo wa kudai, tunaita advocacy, watakuwa na uwezo wa kudai zile haki zao kwamba sisi tumeshalipa kodi, na kama tumelipa kodi maana yake serikali inatakiwa ilete huduma. Na hapa tunazungumzia huduma za ugani, tunazungumzia zile huduma ambazo zinafaa, hata huduma za kijamii, maeneo ya maji kwa mfano. Hawa akina mama wakulima wadogo wanapataje huduma ya maji? Wanapataje huduma za afya? Wanapataje miundombinu yao inakuwaje? Kutoka shambani kupeleka sokoni, miundombinu ikoje? Katika mkoa wetu wa Morogoro tunajua kuna baadhi ya wilaya zinakuwa na hizo changamoto za kufikika. Sasa kwa namna gani kodi ambayo hawa wakulima wanatoa kama wananchi wa Morogoro inarudisha tena kule kama sehemu ya kuweza kutoa huduma bora. Kwa hiyo kwenye mradi huu wa usawa wa kodi tunataka tuone akina mama wa Morogoro hasa wakulima wadogo wanafaidi hizi huduma kutoka serikalini, kwa sababu wao wanalipa kodi kama wajibu wao, lakini pia ni haki yao kuweza kupata huduma bora kutoka serikalini.
Anna Malwa ni afisa program PELUM Tanzania. Anasema wakulima wanachangia asilimia kubwa ya kuzalisha mazao ya chakula hapa nchini. Wana nafasi kubwa katika kuhakikisha mfumo wa kodi unafanikiwa.
Tunajua kwamba mbali na kwamba wakulima ndio kundi kubwa la watu na ndio shughuli kubwa ambayo inafanyika kwa Tanzania na ndio watu wengi wanaajiriwa katika sekta ya kilimo. Wengi kwa sababu sio mifumo iliyo rasmi ambao wameweza kuandikishwa kulipa kodi, lakini changamoto ni kwamba wakulima wengi hawana uelewa, hawajui kodi ni ipi, hawajui tozo ni ipi. Katika ngazi ya vijiji na katika sehemu, katika maeneo yao kuna tozo mbalimbali ambazo zimeanzishwa, labda tozo za mazao, tozo za malighafi ambazo nyingi wanalipa baada ya kuwa wamevuna. Kwa hiyo zile ni tozo ambazo zimeanzishwa kwa kulenga labda kuboresha kitu fulani, lakini kwa sababu pia hawajui namna gani pesa zao zinatumika kama tozo, namna gani pesa zao zinatumika kama kodi, basi kwa sababu hawana uelewa huo, wengi wanashindwa kushiriki. Kwa hiyo kwa mradi huu kwanza unalenga kuongezea uelewa wa masuala ya kodi ambayo ni ya usawa, lakini pia kuonyesha namna gani wanaweza kushiriki katika kulipa kodi, lakini pia namna gani wanaweza kushiriki katika kuandaa sera na sheria mbalimbali ambazo nyingine zinaweza zikaanzisha tozo au zikaanzisha kodi kwa lengo la usawa. Kwa hiyo wakulima wengi hawalipi kodi kwa sababu hawana uelewa. Wanaweza kulipa kodi kwa namna mbalimbali kwa kulingana na mifumo ambayo imeanzishwa katika ngazi zao, lakini kwa sababu hawana uelewa, wengi hawajui ni kwa namna gani wanaweza kushiriki katika kulipa kodi za mazao waliovuna au katika kutoa tozo. Lakini wengi pia hawana uelewa namna gani wanaweza kufuatilia mapato yaliyotokana na hizo kodi. Kwa hiyo wengi hawajui kwamba ninapolipa kodi ni nini kinatakiwa kuboreshwa katika maisha yangu, ni nini kinatakiwa kuboreshwa mimi kama mkulima mwanamke au kijana. Kwa hiyo mradi huu pia unaweza kwenda unaenda kuongezea namna ya kuelewa namna gani wanaweza kuwa accountable kufuatilia namna ambavyo kodi zao zitatumika ili kuwajengea uwezo zaidi wa kucomply na sheria za wao kuwataka kulipa kodi ambayo ni ya haki, ambayo pia kulingana na shughuli wanazozifanya na vipato wanavyofanya wao kama wakulima.
Rindimo Media imezungumza na baadhi ya wakulima kutoka kata ya Tomondo, halmashauri ya Morogoro. Wanasema awali walikuwa hawajui kabisa tofauti kati ya tozo na kodi. Baada ya kupata elimu kutoka kwa PELUM Tanzania, wamejua kutofautisha kati ya tozo na kodi. Hivyo wataenda kuwa mabalozi wazuri kwa wengine.
Elimu tuliyopata kuhusiana na kodi tunaenda kuitumia kama wakulima wadogo, kwa sababu pale mwanzo tulikuwa hatukujua kwamba mimi kama mkulima napaswa kutoa kodi.
Na kama napaswa kutoa kodi na kama kodi niende nikaitolee wapi, tulikuwa hatujafahamu. Lakini kwa mafunzo niliyoyapata leo, yaani utambuzi niliokuwa nao, najua kwamba kodi ina maana gani na inanisaidiaje na nanufaikaje na kodi. Kwa mimi nitaenda kuwaelimisha na wanavikundi wenzangu.
Kutokana na elimu tulioipata kuhusu kodi, ina maana tumeitika vizuri au tuko tayari kulipia kodi kwa sababu tumeona ina manufaa yake. Kwanza mkulima unapolipia kodi, ina maana unakuwa unatambulika moja kwa moja. Ina maana kama sasa hivi kule kijijini kwetu, ina maana barabara zetu za mtaa nyingi zinatengenezwa kutokana na serikali hiyo. Ina maana pato la kodi tunatengenezewa barabara, kuna madarasa shuleni tunajengewa, kuna elimu bure sasa hivi wanafunzi, ina maana ada imepungua. Yote inatokana kwenye kodi hiyo.
Kwa mkoa wa Morogoro, mradi wa usawa wa kikodi kwa wakulima wadogo unatekelezwa katika vijiji vinne vya Lukonde, Kungwe, Kikundi na Vuleni vilivyopo kata ya Tomondo, halmashauri ya Morogoro.